I'm back again with full energy. Yes, full energy. Very disappointing night, very embarrassing, but we took home one point. Ni game ambayo tulikuwa tunastahili kushinda by the way. We deserve to win that game against Aston Villa. But marefari pia kwenda huko bana. Yaani Havertz paka amefanya mkono hivi, mkono iko hapa, alafu anasema ni handball. Surely. Surely. But it is okay. Hata kama referee hataki Arsenal washinde ligi, let me tell you, Arsenal is going to win the Premier League. Na mimi niko hapa na nakwambia you will come back at me. Onyewe Onsongo ulituambianga ukweli. Utakuja tu sema kwa comment section, Onsongo ulituambianga ukweli. So I want to talk to those people wanasema Arsenal haiwezi beba ligi. Kwanza kabisa kabisa, angalia Arsenal, squad ya Arsenal. So many injuries. Yaani mpaka Arteta anakosa options. Anaangalia kwa benchi hivi kwa washambulizi, anaona tu Raheem Sterling peke yake. Imagine how bad is the situation mazee. Unaangalia hivi kwa benchi nitaweka nani? Sterling peke yake. Number 2, Partey anafaa kucheza kwa midfield because ya injuries anacheza right back. Timber anacheza kama center back because Saliba hakuwa. Calafiori is not there, Ben White is not there. But still vijana wanajaribu, wako only 6 points behind Liverpool. Alafu watu wanasema Arsenal haiwezi beba ligi. Si, kwani 6 points mtu ashabeba ligi? Sasa zimepigwa game ngapi? 22 games. 16 games zimebaki. Unasemaje eti Arsenal haiwezi beba ligi? Eh? How now? 16 games ukishinda zote hizo ni point ngapi? 16 times 3, piga hesabu yako haraka haraka upate. Lakini kusema Arsenal haiwezi shinda ligi, I wonder. Truly I wonder. So nataka nibonge na wale watu wanasema Arsenal haiwezi shinda ligi. Kama uko hapa nisikilize kwa makini sana. I want to give you some history. 2008, 2009 Manchester United walishinda ligi. Liverpool walikuwa wanaongoza ligi 10 points clear. Manchester came from behind na wakashinda hiyo ligi. 2018, 2019 Man City walishinda ligi. Liverpool walikuwa wanaongoza with 10 points clear. Man City came from behind wakashinda hiyo ligi. 1997, 1998 Arsenal ilishinda ligi. Manchester United walikuwa wanaongoza ligi with 13 points clear. 13, 1, 2, 3 mpaka 13. Arsenal came from behind wakashinda ligi. Then now uko hapo unasema Arsenal haiwezi shinda ligi. 16 games remaining. Kuwa serious bana sometime.